Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 19, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Leo ni sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya ya 19a na ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 6a na ile aya ya 10a na b. Na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20 hadi 27. Na somo la Injili linatoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa wana wa Mungu, leo ni siku kubwa katika kanisa, kwani tunasherehekea kutukuka kwa Mama Bikira Maria. Ni sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Tafakari yetu hii ya leo imejikita katika kuelezea ukuu wa Mama Maria. Wapendwa katika Kristo, kanisa hutufundisha kuwa Maria alikingiwa dhambi ya asili, yaani ni Imakulata, asiye na doa la dhambi. Pia inatufundisha Maria ni mama wa Mungu na wa kanisa pia. Maria ni bikira daima na hatimaye Maria alipalizwa mbinguni. Inasadikika tokea karne za mwanzo za kanisa kuwa mwili wa Mama Bikira Maria haukuoza kaburini, bali alipalizwa mbinguni mwili na roho mara tu baada ya kumaliza safari ya maisha yake hapa duniani. Mapokeo matakatifu ya kanisa huelezea bayana kuwa mara baada ya Yesu kupaa mbinguni, Maria alibaki akiishi na mitume mpaka kifo chake. Inasadikika kuwa alipokufa Maria alizikwa na mitume, lakini Mtume Mtakatifu Tomaso Aliyefika baadaye baada ya kifo cha Maria alitaka kumuona Maria walau kwa mara ya mwisho, na walipofunua kaburi lake mitume walilikuta lipo tupu kabisa, na hivyo ikasadikika na kuaminika waziwazi tangu wakati huo wa mitume kuwa Mungu amempaliza Maria mbinguni mwili na roho bila mwili wake kuoza. Wapendwa katika Kristo, ni vizuri kupata mang'amuzi kadhaa toka katika sehemu ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Injili yatuonyesha kuhusu ukuu wa Maria. Injili inaelezea Maria akienda kumtembelea shangazi yake Elizabeti anayenena makuu ya mhusuyo, na pia tunasikia wimbo wa Maria kumsifu Mungu. Kupitia maneno ya Elizabeti tunathibitishiwa kuwa Maria amebarikiwa kati ya wanawake wote na ni mama wa Mungu na ana heri kuu sana kwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, haya ni mambo ya wazi kabisa kumhusu Bikira Maria, kwa vile Elizabeti aliyasema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alijawa na Roho Mtakatifu. Wimbo wake Maria ni uthibitisho wazi wa ukuu wake uliojifumbata katika unyenyekevu wake katika kutimiza mapenzi ya Mungu na katika maisha yake. Maria anamtukuza na kumsifu Mungu anayewainua wanyonge na wanyenyekevu na kuwashusha wakuu na wenye kiburi. Maria ametukuka sana kati ya wanadamu wote kwa ushiriki wake katika ukombozi wa wanadamu. Kumbe ni wajibu wetu wa daima kumpenda, kumheshimu na kumtumainia Maria. Kwake tujifunze mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Maria amepokea tuzo ya kazi njema kwa kupalizwa mbinguni. Sisi tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, hakika tutaurithi uzima wa milele. Jambo la pili ambalo tutajifunza ni utukufu na ukuu wa Maria upo katika unyenyekevu wake. Nasi tukijinyenyekeza kwa Mungu, hakika yeye atatukweza kwa wakati ufahao. Na jambo la tatu, moyo wa shukrani ndio kiini cha wimbo wa Bikira Maria. Tuwe na shukrani kwa Mungu katika yote. E Maria, tusaidie kushukuru. Na jambo la nne, Maria ni mama wa fadhila aliyejaa neema. Tupende daima kuiga maisha ya fadhila kama vile kuwahudumia wenzetu kama Maria alivyomhudumia Elizabeti. Tutumainie pia kupokea neema za Mungu kwa njia ya Maria. Wapendwa, umuhimu wa sherehe hii ya leo upo katika ukweli kwamba Maria ni njia yetu ya kuelekea mbinguni. Yeye ni kiongozi na mwombezi wetu katika safari ya kuelekea mbinguni. Tunatukuza nafasi ya Maria na kuomba maombezi yake. Ndio maana tunaalikwa kumtazama kama ngazi kuelekea mbinguni, kwani alimleta Kristo ulimwenguni na kuna mwendelezo wa maongozi yake kwetu sisi waamini. Hatimaye wapendwa, hata Mtakatifu Gaspari del Bufalo anasema kuwa Maria ni ngao yetu, kinga yetu. Kumbe daima tusimsahau Mama Bikira Maria katika maisha yetu. Yeye ni mama yetu sote. Tusiwe kama wale wanaodhania kuwa yeye alikuwa ni kama bahasha inayoleta zawadi na kisha kutupwa tu. Tumpende Maria daima kwa matendo yetu. Kumbe wapendwa, daima tusisahau kusali kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria. Nawashukuru kwa kutafakari nami Injili ya leo katika sherehe hii ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Paulo Stefano Laiza wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu toka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!